Yes, hujambo na karibu. Hii ni Vimba Media. Wakati mzuri wa kuyajua yale yote ya kimichezo na burudani pia. Tunafahamu Jumapili hii wananchi Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa wana kibarua cha mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USMA ama USM Alger kutokea kule nchini Algeria. Ni fainali ya kwanza ambapo ya pili itachezwa kule katika nchi ya Algeria. Tunataka tuyazungumze haya ambayo yanahusu mchezo wenyewe, lakini na masuala mengine ya kisports. Mimi naitwa mtaalamu Jadaziza Ali Shentembo, niite Jado, nipo sambamba na Dismas Hilary nyuma ya kamera ambaye anakupa matangazo haya katika lugha, amini katika picha angavu za HD. Nimemtafuta Mwamba Dominic Salamba ili kuyafahamu haya yote ya kimichezo, lakini pia wewe mwanaburudani hatuja kuacha nyuma. Mwamba huyo hapa. Of course mechi inayofuata ya Jumapili Young Africans dhidi ya USMA katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tushasikia mengi pengine na wengine wameshazungumza, lakini ndugu yangu tangu umerudi sijakutafuta, nataka kusikia kwanza kutoka kwako. Hatua ya nusu finali kule imekwisha, umewaona Young Africans wanakuja katika mchezo wa finali hivi sasa. Bila shaka umewapitia pitia hawa USM Alger. Kulinganisha na Yanga, finali itakuwa ni ya aina gani kwa mtazamo wako?
Kimsingi fainali ni ngumu. Fainali ni ngumu kwa sababu siku zote hakuna fainali rahisi. Ingawaje kila mmoja mpita kwenye njia yake. Yanga alikuwa na kundi ambalo amepitia na USM vile amepita kwenye kundi lake. Wanakutana kwenye hatua ya mwisho ya kwenda kuhitimisha michuano ya kombe la shirikisho na hatimaye kwenda kupata bingwa katika msimu wa mwaka 2023 2024. Haitakuwa fainali rahisi ukizingatia kwamba timu zote ambazo zimeingia hapa zimeingia kwa ubora wa aina yake. Ukiangalia Yanga rekodi yao toka kwenye hatua ya mtoano baada ya kuwa wametoka kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kuangukia kwenye mtoano, walipoanza pia kazi yao unaweza kuona wamekuwa na rekodi ya kushangaza, wamekuwa na rekodi nzuri. Kitu cha kwanza, sio rahisi katika michuano ya Afrika, iwe ni kombe la shirikisho au kombe la klabu bingwa, timu kuweza kuwini mechi nne ugenini. Si mara zote. Ahli wanakuwa wanachukua bingwa mara kadhaa, wale wanachukua bingwa mara kadhaa, lakini ukija kuangalia rekodi zao utakuta pengine mechi mbili au moja ndio alishinda ugenini. Mwisho wa siku anapata sare, anafungwa kwa maji na magoli machache, akaenda nyumbani anapindua meza. Lakini Yanga kwa mara ya kwanza wameweza kupata ushindi katika mechi nne za away. Walianzia kule nafikiri Tunisia na Club Africain wakapata matokeo, wakaenda kupata matokeo ya pili katika mechi dhidi ya TP Mazembe, wakapata matokeo kule Nigeria dhidi ya Rivers, na nusu finali wanapata matokeo dhidi ya Marumo away. Kwa hiyo ile kodi ya mechi nne za away ni kitu cha kushangaza. Lakini pia ukiangalia wastani wa magoli ambao wamefunga na kufungwa, wametengeneza wastani mzuri kati ya magoli ya kushinda na kufungwa, na hasa hata katika umiliki wa mpira, lakini pia wameweza kutoa wachezaji bora, magoli bora katika system nzima. Kwa hiyo ni timu ambayo ilianza na ubora tokea katika hatua ya awali na wameenda nao ubora wao na kuweza ku maintain consistency mpaka leo wanaingia finali. Kwa hiyo ukiangalia kwa hizo records unaona kama ni timu ambayo haikubahatisha, isipokuwa ina kitu cha ziada katika msimu ambacho kinawafanya wafike kwenye hatua ambayo wamefikia. USM Alger hawakuanza vizuri, lakini taratibu wakaenda kukopa. Tunafahamu hii timu kutoka Afrika Kaskazini siku zote kadri wanavyozidi kusogea ndio wanakuwa wanaongeza makali. Hata Ahli ilikuwa ni chupuchupu pengine waweze kuishia kwenye hatua ya makundi. Ni madhaifu madogo tu ya Al Hilal ya Sudani kushindwa kutumia nafasi ya mwisho penalty. Kama wangepata ile penalty dhidi ya Mamelodi, pengine tunapozungumzia Ahli ingekuwa ni historia. Lakini wanakwenda wanaingia hatua ya robo finali, tokea pale wanabadilika, wanaanza kuwa wengine, leo hii wako finali. Waangalie Mamelodi na nia Wydad Casablanca katika mazingira ambayo watu hawakutaraji. Mechi ya Simba pengine ilikuwa mwisho wao, lakini wanapata bahati wanaingia nusu finali, watu wakiamini kama pengine wanakwenda kwa kibonde mbele ya Mamelodi, wanapindua matokeo na kuingia finali. Kwa hiyo timu kutoka Afrika Kaskazini zimekuwa zina DNA na hii michuano ya Afrika. Na ukiangalia katika timu nne zote, timu tatu kutoka Afrika Kaskazini, unazungumzia Algeria, Misri na Morocco. Kwa hiyo ni watu ambao sio watu wadogo kubeza. Kuna wakati wanakuwa hawana ubora, lakini mazingira ya kuzoea michuano yanawafanya watumie kila nafasi ambayo wanakuwa wanaipata na mwisho siku wanapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia hizo factor, ni finali ambayo itakuwa ni aina yake, huku Yanga wakitamani kutengeneza historia mpya na pengine kuanzia wachezaji na viongozi wao na benchi la ufundi wanatamani wao ndo waingie kwenye historia, kwenye vitabu, kama ndo ilikuwa wakati ambao Yanga waandika historia ya Afrika na dunia kwa ujumla.
Nimeona mfano mzuri wa Wydad Casablanca. Aliweza kutoa suluhu nyumbani kwake ya bila bila, alafu akaenda kupata suluhu ya 2-2 pale nchini South Africa dhidi ya Mamelodi. Uwanja ule ulikuwa mashabiki wameingia for free. Ilikuwa tukiwa na jezi yako ya njano pale unaingia. Mpaka hivi sasa Mheshimiwa Rais Samia ameshanunua tiketi 5,000 na bado kuna muendelezo wa watu kuzidi kuchangia. Maanake pengine Pitch ya uwanja wa Mkapa siku hiyo utakuwa upo full house. Lakini nikilinganisha na huu mchezo ambao Wydad amempita, licha kuwa na mashabiki pale South Africa, nahisi kama uwepo wa mashabiki hauna athari yoyote kwenye game husika. Kwa upande wangu, nataka kusikia kutoka kwako.
Hapana, mashabiki wana athari kubwa sana na athari yao ni chanya kama watakuwa wanaisapoti timu, ingawaje siku zote athari yao haiwezi kuzidi maandalizi na utulivu na umakini wa timu husika. Ukiangalia mechi ya Mamelodi ni kama bahati imetokea kwa upande mwingine, kwa sababu ukiangalia katika chances zote, record zote, takwimu zote za mchezo zilikuwa zinabeba Mamelodi, waliweza kudominate mchezo, na ukiangalia wakati wote Wydad walikuwa wako nyuma wakisubiri kushambulia baada ya kushambuliwa. Ukiangalia aina ya magoli ambayo walifunga Mamelodi na magoli ambayo walifunga Wydad, goli la pili wanakuja wanajifunga katika mazingira ambayo mchezo unaelekea mwisho. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa una timu nzuri lakini bahati isiwe upande wako. Ndio nasema omba kuwa na timu nzuri lakini pia usahau kwamba bahati pia. Kwa hiyo uwepo mashabiki unakwenda kuongeza chachu ya kwenda kufanya wachezaji waone kwamba kuna watu ambao wanawasupport, kuna watu ambao wanapenda kile wanachokifanya. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba kama uwanja utakwenda kujaza, utakwenda kutoa atmosphere nzuri kwa wachezaji, ingawaje haitaweza kuzidi maandalizi yenyewe. Kwa hiyo lazima kwanza muweze kujitoa, lazima muwe na mpango mizuri, kwa maana kwa benchi la ufundi muingie na squad nzuri, ndipo nguvu ya mashabiki ije kuwa na impact. Kwa hiyo impact yake inakuja baada ya kuwa vitu vyote vimekamilika walau kwa 90%.
Hilo limekaa sawa, limekaa kwenye mstari. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipolizungumzia hili. Khalid Aucho, daktari pale nchini Afrika Kusini katika mechi ile dhidi ya Marumo alipata kadi ya njano, nipo sahihi?
Yeah.
Na baada ya kupata ile kadi maana yake anakosa mchezo wa kwanza unaofuata.
Wa kwanza
Na mchezo wenyewe ni hapa kwa Mkapa. Lakini amekuwa katika fomu nzuri katika kiungo cha Young Africans. Kukosekana kwake, nataka kujua kutoka kwako, pengine pengo lake katika mchezo wa kwanza unaweza kuwa na athari yoyote kwa mchezo ambao unafuata kule Algeria. Yaani kwamba wanaweza wasipate matokeo hapa wakaenda kupata tabu kule Algeria kutokana na kukosekana tu bwana Khalid Aucho.
Binafsi nikimwangalia Aucho ni miongoni mwa viungo ambao ndio wanatengeza tempo ya mchezo wa klabu ya Yanga, ndio anakuwa ana decides timu iweze kwenda kwa spidi gani, kama iende kwa kasi, iende kwa utaratibu, lakini pia ndio anaanza kutengeneza mashambulizi katikati kutokana na uwezo wake wa kureceive na kukaa na mpira na kupiga pasi ambazo zinakuwa zina usahihi mkubwa. Lakini amekuwa na faida kubwa sana endapo kama timu inaingia kwenda kuwa second team, inaingia kwenda kupoza mashambulizi ya timu pinzani, ndio anakwenda kuwa na nguvu kubwa, kwa sababu ana kasi kubwa ya kutembea, apigi sana mipira mirefu. Anachokifanya ni kuhamisha mpira kutoka kwenye sehemu hatarishi kwenda kwenye sehemu salama, na hasa timu ambayo itaamua kudominate kwenye sehemu ya katikati. Kwa hiyo kukosekana kwenye mechi ya Benjamin William Mkapa panaweza kaa pana impact, lakini sio impact kubwa kama kwenye mechi ya marudiano, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mechi ya kwanza Yanga hawatakuwa na muda mrefu wa kutaka kudominate mchezo. Watakachokifanya ni kuwa na kasi kubwa na kufungua uwanja ili watengeze mashambulizi mengi kadri inavyowezekana, ukizingatia kwamba timu kutoka Afrika Kaskazini mara nyingi zikienda away zinakwenda kutafuta sare au margin ya goli moja, 2-1, wanakuwa wamemaliza ile kazi wakamalizia kwao. Kwa hiyo ile hali ya kupishana huwezi kwenda kuiona. Kwa hiyo utarajie kuiona Yanga ikidominate katikati, no matter ina Aucho au haina Aucho, kwa sababu sehemu kubwa ya USM Alger watakuwa nakaa kwenye mstari wao, watakuwa na watu 6 mpaka 7 mpaka 8 kwenye eneo la nyuma ya mpira na kuwa na watu wawili au watatu kwenye kushambulia, kitu ambacho kitafanya Yanga waweze kuwa comfortable na kuanza kuchezea katikati kwenda kwenye lango la adui. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata kama anakosekana impact yake sio kubwa, kwa sababu sio mechi ambayo inataka kwenda kuzuia. Lakini kwenye mechi ya marudiano ambayo atakuwepo ndio mechi ambayo Yanga itawalazimu kwenda kudhibiti pressure. USM Alger kwa matokeo yote ambayo atakuwa amepata hapa, yawe ya kupoteza, yawe ya sare au ya ushindi wa goli 1-0, mechi ya pili ndio mechi ambayo inakwenda kuamua. Kwa hiyo wataingia wakienda kuwa na pressing ya hali ya juu, wakienda kufungua uwanja, kinacho kitafanya Yanga wao sawa wanakwenda kinyume. Maana timu kama kufungua uwanja, maana yake unaubana uwanja. Sasa huwezi kubana uwanja kama huna watu ambao wanaweza kubana uwanja, kama una watu ambao wanaweza wakatembea na mpira, wanaweza wakapokea mpira katika namba na watu wawili mpaka watatu na kuweza kudhibiti. Kwa hiyo kwenye mechi ya pili ambayo Yanga naamini atakwenda kuwa kwenye pressure kubwa ya kumaintain kile ambacho anacho, sababu ninaamini mechi hii atashinda no matter ni goli ngapi. Kwa hiyo lazima itamlazimu ili aweze kuchukua bingwa aweze kwenda kulinda ambacho anacho, ndipo unakwenda kumhitaji mtu kama Aucho, mtu kama Bangala, Sure Boy na Mudathiri kwenye eneo katikati, kwa maana kwamba uwe na access ya kumiliki mpira kwa sehemu kubwa na kuwafanya USM Alger wapunguze tempo ya mchezo na kuingia kwenye tempo yenu, na ile kufanya safu ya ulinzi iweze kuwa comfortable na kupunguza makosa ambayo yangetokana kutokana na kasi kubwa ya mchezo.
Yaani ni muhimu kwa Khalid Aucho kuwepo kwenye mchezo wa kwanza kulinganisha na huu wa pili.
Mimi nafikiri ni muhimu Khalid Aucho kuwa kwenye mechi ya marudiano, yaani ndio ni muhimu zaidi.
Yaani kama ni umuhimu ni mara 5 ya kile ambacho angepata kwa mechi ya kwanza. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kama bado imekuwa ni bahati kwa Yanga kwamba anakosekana kwa mechi ambayo bado Yanga anaweza kawa na plani itapatia matokeo kuliko anakosekana kwa mechi ya pili ambayo ni mechi ya maamuzi.